Habari za muda huu ndugu zangu producers, leo ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa kila siku, na kikubwa tu nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata masomo yote ambayo yatakuwa yanatolewa mundani. Pia tuko na group la WhatsApp, hilo ni group special kwa ajili ya maproducer. Tunakukaribisha, tutaweka link hapo chini, utakwenda kujoin. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Sinza kwa Lemi, Dar es Salaam. Tunauza vifaa original tu. Nafikiri kwenye hilo nisisitize tena, hatuuzi vifaa fake, kwa sababu nimekuwa napata watu wanatafuta vifaa vya bei ya chini kupita kiasi. Mara nyingi hivyo vifaa huwa vinakuwa sio original. Kwa hiyo binafsi huwa siuzi hivyo vifaa. Kwa hiyo kama unanitafuta, una uhitaji na kifaa, make sure unajua nini maana ya vifaa sahihi. Kwa hiyo tunauza vifaa sahihi tu. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukanicheki kwa simu namba 0686355215. Sasa leo tuko na somo fulani nimetamani ni share pamoja na nyie, namna gani tunaweza tukafanya mixing kwa msanii ambaye hajui kuimba, yani hana uwezo mzuri wa kiuimbaji. Sasa leo nitakwenda kuelekeza triki au namna gani unaweza ukapambana naye kutoa matokeo ili kupata matokeo mazuri. Sasa nianze kwa kusema kitu kimoja kwamba kazi nzuri huwa ina vipengele fulani. Ili upate kazi nzuri, kwanza lazima biti iwe vizuri, iwe kwenye usikivu fulani ambao iko na nguvu. Lakini kitu cha pili, lazima mwimbaji awe vizuri. Sasa endapo mwimbaji hayuko vizuri, wewe producer utakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha kazi inakuwa angalau inatia moyo. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza kama unakutana na msanii ambaye hayuko vizuri, mambo gani ya kuzingatia. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni key ambayo imetumika. Lakini kuna waimbaji wetu, mfano kama huyu alikuja na beat. Sasa tunafanyaje? Lazima uangalie namna ya kumpanga mwimbaji wako asitoke au asifanye vibaya, nitumie hiyo lugha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumjaribu kumwelekeza asiimbe sauti kali, yani isichome. Kwa hiyo ziko namna nyingi za uimbaji, huko nisiingie sana, lakini kwenye uimbaji kuna namna nyingi sana za uimbaji, namna ya kutoa vocal, kuna harmony, kuna kutoa sauti punched, lakini kwa kutoa sauti yeah, hivyo ziko aina nyingi sana za uimbaji. Kwa hiyo inatakiwa umshawishi mwimbaji wako aimbe sauti ya kawaida. Mfano nikisema kawaida namaanisha kitu kama hichi.
Mbele kwa mbele, Mama Samia amekalia kiti. Mama Samia yeye kiongozi wetu. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM kazi iende.
Kwa hiyo hapa mwimbaji kidogo nijaribu kumcontrol asipayuke sana, kidogo aliimba kwa utulivu. Kwa hizo ni mojawapo ya tekniki ambazo atakiwa ukomae unapokutana na msanii ambaye hajui kuimba vizuri, lakini pia key inapokuwa kama imemzidi kidogo, lazima utumie baadhi ya tekniki kama hizo. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza hapa hatua ya kwanza hadi ya mwisho namna gani nimefanya mixing ya hii kitu, ya hii vocal. Na kitu cha muhimu cha kwanza kwenye track yako ni kutumia autotune. Kama hivi, mimi utaweka autotune kulingana na uhitaji wako wewe, kulingana na key iliyotumika kwa wakati huo. Kwa mimi nitumia hii autotune namba 11. Kwa hiyo sitafundisha, yako masomo ambayo yameelekezwa namna gani ya kutumia autotune. Lakini hatua ya pili, Ambayo itafuata itakuwa ni kuja kwenye group letu. Sasa tutatengeneza group ambalo group litahusika na ufanyaji wa mixing ya hiyo vocal yetu. Sasa namna ya kufanya mixing inategemeana na mwimbaji wako ameimba vipi kwa baadhi ya vipengele ikiwemo EQ pamoja na compression. Sasa kuna kitu hiki watu wengi huwa hawakizingatii na wengi huwa hatutumii, kwa kitu kinaitwa tone balance. Hii kitu ni muhimu sana, inaitwa stabilize. Hii kitu ina control mawimbi ya sauti, ukiachana tu na swala la compressor, lakini pia kuna hichi kipengele ambacho huwa kinasaidia sana kucontrol mawimbi ya vocal yako. Mfano, tusikilize hapa namna gani inafanya kazi.
Kazi iendelee, na kazi iendelee, na endelee, si mbele. Mama Samia yeye kiongozi wetu, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM. Kazi iendelee, na kazi iendelee, na kazi iendelee, CCM mbele kwa mbele. Mama Samia amekalia kiti, Mama Samia yeye kiongozi wetu, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele. Kazi.
Sasa baada ya kutumia hii stabilizer, sorry mic ilikata kidogo, ilikuwa haiingizi sauti. Baada ya kutumia stabilizer nikaja nikatumia hii tunaita de-esser. Kidogo hii nayo ni nzito, umeifungua, lakini unachotakiwa kukizingatia ni haya mawimbi yako yasicheze sana, na namna ya kucontrol de-esser yako utatumia hapa. Kwa hiyo hii inaitwa Soothe 2, unaweza ukaitafuta ukanicheki nikakupatia ikakusaidia. Ni de-esser nzuri sana kuliko hata zile za wave. Inakata vizuri sana lakini haiharibu quality. Lakini baada ya hapo nikaja nikatumia compressor, na kwenye upande wa compressor namna nilivyoitumia, nimetumia kama kawaida tu ratio nikatumia 4, release nikatumia 1.2, attack nikatumia 3, makeup nikaongeza kidogo kama 5 2.9, threshold nikacheza nayo kulingana na peak ninayoipata hapa. Make sure peak yako isivuke kwenye 4. Isivuke kwenye 4, iwe inacheza huku inaishia kwenye 4 kama hivi.
Kazi iendelee, na kazi iendelee, na kazi iendelee, CCM mbele kwa mbele. Mama.
Kwa hiyo waimbaji wetu hao bwana, mawimbi yao hayaeleweki. Kwa hiyo lazima uwe makini, kwa sababu kuna mawimbi mengine unaweza ukakuta yakawa ni makubwa kupita kiasi hadi ikazidi kwenye 4. Kwa hiyo ukikutana na kipengele kama hicho, unatakiwa ukikate kile kipande ambacho unaona kinazidi, then unakipunguzia volume kidogo ili mawimbi yake yafanane na mawimbi mengine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini baada ya hapo nikaja nikatumia hii EQ ya inaitwa Solid State Logic. Ni channel strip hii inaitwa. Inafanya kama EQ kwa asilimia kadhaa, lakini kuna namna inatoa matokeo. Mfano tuisikilize nikiwa nimeizima.
Kazi iendelee, na kazi iendelee, na kazi iendelee, CCM mbele kwa mbele. Mama Samia amekalia kiti. Mama Samia yeye kiongozi wetu. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM.
Sasa hii kitu kuna namna inakaza maneno, kwa sababu asilimia ya nyimbo zetu nyingi wakuta maneno yamelegea, maneno hayana punch, hayana nguvu, hayana ujazo. Sasa hii kuna namna ukiitumia, kama unavyoona mimi nilikuja haka nikakazungusha tu hadi mwisho kama hivi, lakini hizi pia za chini zote hizi nilizizungusha hadi mwisho hizi, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu, zote za chini niliziweka hadi mwisho, then nikaanza kucheza na hizi za juu. Kwa hiyo sio lazima hii uirudishe nyuma huku kupunguza, ama sio lazima uiongeze. Utafanya kila kitu kulingana na matokeo unayoyataka kwa wakati huo, ndio itakayoamua kwamba ufanye nini. Kwa hiyo tunatakiwa tukizingatie, usifanye kwa kukariri. Lakini baadhi ya mambo, mfano kama hapa nilikuja nikaizima kama hivyo, sikutaka kutumia iko kipengele. Hiki ndo kipengele cha EQ, kwa hiyo nimekiwasha. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja unaweza ukanielewa. Kwa kama unajifunza, tumia tu hivi nilivyokuelekeza kwa sasa hivi. Hivi vingine vitakuchanganya kwa hatua yako ya mwanzo. Kwa hiyo tumia hapa tu, hizi zingine zote zizime huku. Utawasha hapa, hapa patakuwa on, lakini huku kwingine kote ziwe zimefungwa kama ulivyozikuta. Kwa hiyo hiyo ndo plugin yangu ambayo nilikuja kuitumia. Na plugin iliyofuata nikaja nikatumia sasa EQ hii hapa. Na hii EQ nayo ni Logic State. Sikufanya mambo mengi sana kwa sababu mwimbaji nilimpangilia aimbe kawaida, kwa hiyo haikutumika nguvu kubwa sana kwenye EQ. Lakini pia hapa ndipo tunapokuja kuzungumzia swala la umuhimu wa vifaa ambavyo vinakuwa sio fake, yani vinakuwa original. Kuna baadhi ya mapungufu hayataingia sana, ikiwemo sauti kuchoma kupita kiasi. Unaweza kidogo kwa asilimia kubwa ukaepukana na hizo changamoto. Kwa hiyo kwenye EQ nilitumia kama hivi tu.
Kwa hiyo unaweza ukatumia kulingana na changamoto zako za vocal yako kwa wakati husika. Lakini baada ya hapo nikaja nikatumia CLA. Nikatumia CLA, sikuweka preset yoyote. Nilichokifanya tu nikaruhusu hii stereo ifanye kazi, nikapunguza kidogo, lakini nikaja kwenye hii reverb nikaruhusu chamber kwa sababu tu nilikuwa nataka niongeze kidogo reverb kwenye vocal zangu. Hizi zingine zote nikaja nikazima. Lakini baada ya hapo nikaja nikatumia NS, niliweka mwisho namba 10 kama unavyoona, nikaja nikatumia Lala compress. Sasa hii ilikuwa ni compress yangu ya mwisho kwenye kazi yangu, na wachotakiwa kupambana nacho hapa ni hii hapa peak reduction, na inapocheza hii kitu peak yako isivuke 2 au 3, icheze kuanzia 0 hadi 2 point, isivuke kwenye 3. Kwa lakini make sure kila kitu unakifanya kwa kiasi. Fanya kwa kupitiliza basi inaweza ikakupa matokeo mabaya. Tusikilize hicho kipengele.
Kazi endelee na kazi endelee na kazi endelee, CCM mbele kwa mbele. Mama Samia amekalia kiti, Mama Samia yeye kiongozi wetu, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele.
Kwa hiyo ni kama vile unavyoona hiyo compressor jinsi nilivyoitumia, lakini baada ya hapo sasa nikaja nikatumia L1, nikatumia preset imeandikwa voice kama unavyoona hii hapa. Hiyo ndio preset ambayo nilitumia. Kwa hiyo sasa kwenye threshold hapo utacheza kulingana na matokeo unayoyasikia. Yaani usizidishe kupita kiasi, inaweza ikakupa matokeo mabaya. Kuna wakati inaweza ikakulazimu upunguze. Ndio maana nimesema tumia kulingana na sikio lako na unachokisikia kwa wakati huo. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyofanya. Baada ya kuweka sasa limita yangu
Kazi endelee na kazi endelee na kazi endelee, CCM mbele kwa mbele.
nikizima.
Mama ya kiti, Mama Samia kiongozi, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele.
Kwa hiyo baada ya kuiweka kuna namna vocal zangu zimepata uhai. Kwa hivyo ndivyo nilivyofanya, lakini kwenye upande wa pili kwenye masuala ya FX nilikuja kutumia FX ya kwanza, nilitumia hichi kitu. Kuna hii inaitwa Pro R, Pro R2, nikaja nikatumia preset ya Chepo 2 kwenye Rage, Chepo 2 kwenye Rage. Hapa kuna hii inaitwa Chepo 2. So nitumia hiyo preset. Nilichokifanya tu niliongeza hapa kwenye width, hapa unaongeza hadi mwisho. Hapa kwenye mix unaweza ukaacha hapo hapo au ukaongeza hadi mwisho, utaenda kupambana nayo kule kwenye sehemu ambako utasend. Lakini chini hapa nikaweka preset, nikaweka plugin ya S1, then unaiongeza tu kidogo kama hivyo, alafu unaiacha. Hiyo inasaidia reverb yako iwe imetanuka kwa ajili ya kukupa matokeo mazuri zaidi. Lakini FX ya pili nikaja nikatumia hii stereo delay, na nikazima hapa, nikazima nikaandika 128 na huku nako nikaandika 128. Na FX yangu ya tatu nilitumia kitu kinaitwa doubler, nilitumia doubler 2, sikuweka preset yoyote, nikaiacha kama ilivyo. Then nikaja kwenye group langu kama hivi, nikaja nikazisendi. Sasa jinsi ya kusendi ni unakuja mfano kwenye hii room, unakuja unagusa FX unayoitaka. Kama hii FX namba 1 unajua ni ya reverb, kwa hiyo utagusa hivyo. Kama namba 2 unajua ni ya nini, utagusa hivyo. Kwa hiyo nilichokifanya nikaziweka hizo FX zangu, then nikazibalance. Sasa hili ni swala la usikivu wako. Siwezi nikakwambia seti mwisho wapi, lakini utatakiwa kusikia. Lakini labda kwenye hii track ya double hii FX ya double hii ni weka mwisho kama 30 hivi negative. Tumia 30 negative, inaweza ikakupa matokeo kidogo sio mabaya. Hii nimekwambia kama unakutana na msanii mbovu afu unataka kuna namna kidogo angalau asikike kwenye usikivu mzuri, basi hizi ni trick kama kutumia hii dabla ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza frenja fulani, angalau kupunguza baadhi ya makosa ya mwimbaji. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyofanya na mwisho wa siku ikawa ina sound kama hivi.
Kazi endelee, na kazi endelee, na kazi endelee, CCM mbele kwa mbele. Mama Samia amekalia kiti. Mama Samia yeye kiongozi wetu. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM. Kazi endelee, na kazi endelee, na kazi endelee, CCM mbele kwa mbele. Mama Samia amekalia kiti. Mama Samia yeye kiongozi wetu. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM. Kazi endelee, na kazi endelee, na kazi endelee, CCM mbele kwa mbele. Mama Samia amekalia kiti. Mama Samia yeye kiongozi wetu. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, CCM. Kazi endelee, na kazi endelee, na kazi endelee.
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyofanya. Sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka tu tuko na group la WhatsApp, nitaweka link hapo chini, utajoin, tutaendelea kushirikiana kwenye mambo mbalimbali. Pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunauza vifaa aina zote. Unaweza ukanicheki kwa mawasiliano nitakayoweka hapo chini, au unaweza ukaja dukani Sinza ukajipatia chochote kile unachohitaji. Nikutakie uwe na siku njema.